Siku ya leo ambayo ni siku ya tarehe 16 ya April ya mwaka 2022 ni siku ambayo mpendwa wetu, namzungumzia Maunda Zahir Zorro, alikuwa analazwa kwenye nyumba yake ya milele. Tunavyofahamu, Maunda Zahir Zorro alizaliwa siku ya tarehe 11 ya Februari ya mwaka 1986 na umauti ulimkuta siku ya tarehe 14 ya April ya mwaka 2022 katika ajali ya gari ambayo ilihusisha gari yake ndogo aina ya Vitz kuweza kugongana uso kwa uso na gari la mchanga. Gari yake ambayo ina namba za usajili T993 BBE iligongana uso kwa uso na gari la mchanga na kuweza kusababisha kifo cha mwanamuziki wa Bongo Flava ambaye ametokea kwenye familia yenye ushawishi wa kimuziki. Nazungumzia familia ya Mzee Zahir Ali Zorro, na ilimsababishia kuweza kupoteza maisha. Na siku ya tarehe 14 ndipo tulipopokea taarifa hizo ya April ya mwaka 2022. Sasa msanii Rajabu Abdulkahar, CEO wa lebo ya KMW kwa maana Konde Music Worldwide, namzungumzia mtu mzima HARMONIZE aliyeingia duniani siku ya tarehe 15 ya Machi mwaka 1994. Ni mmoja kati ya wasanii ambao wamepata nafasi ya kuweza kuzungumza kwa niaba ya wasanii wenzake, lakini pia ameweza kuweka taji la wasanii kwenye kaburi la marehemu Maunda Zahir Zorro. Sasa kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba HARMONIZE ameweza kuongea maneno ya busara kipindi ambacho anaweka taji hilo kwenye kaburi la marehemu Maunda Ellen Zahir Zorro. Na kikubwa ambacho ameweza kukifanya mtu mzima HARMONIZE, ameweza kutuma ujumbe wa kuweza kumuomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi cha watu, mama ambaye amekuwa akisaidia sana wanamuziki na matatizo yao, kutokana na kile ambacho kinaendelea. Namzungumzia Mama Samia Suluhu Hassan ambaye aliingia duniani siku ya Januari 27 ya mwaka 1960. Sasa kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba kwa hiyo ujumbe huu ambao ameweza kutoa mtu mzima Rajabu Abdulkahar ni ujumbe ambao ulikuwa ni ujumbe mzito na kila mtu ameweza kuappreciate kile kitu ambacho ameweza kukiongea. Na moja kati ya kitu ambacho ameweza kukisema mtu mzima HARMONIZE ni kwamba na ameweza kumuomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kupitia watendaji kazi wake ambao wanafanya kazi kwenye wizara husika kuweza kuangalia namna ya kuweza kumsaidia baba mzazi wa Maunda Zahir Ali Zorro, au kuweza kusaidia kwa namna moja ama nyingine familia ya Zahir Ali Zorro, kutokana kwamba ni familia ambayo imewa inspire watu wengi, most especially kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Lakini pia ni watu ambao wanaishi vizuri na watu, na ndio maana watu wengi wameweza kujaa katika hafla za kuweza kumpumzisha katika nyumba yake ya milele msanii Maunda Zahir Ali Zorro. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Jeshi Tembo ni mmoja kati ya watu pia ambao wamepata nafasi ya kuweza kufanya mahojiano tofauti tofauti na vyombo vya habari kuhusiana na issue hii. Lakini hata ukiangalia DP yake kupitia katika ukurasa wa Instagram ameweza kubadilisha kutoa picha yake na kuweka picha ya mwanadada Maunda. Lakini si tu hivyo, mpaka mtu mzima Kajala Frida, Kajala Masanja ambaye ni ex girlfriend wa mtu mzima Jeshi Tembo, pia ni mmoja kati ya watu ambao wamepata nafasi ya kuweza kuhudhuria na kufanyiwa mahojiano na vyombo tofauti tofauti vya habari. Moja kati ya kitu ambacho ameweza kukisema mtu mzima Kajala kuhusiana na aliyekuwa mwanamuziki hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania na akapoteza uhai wake siku ya tarehe 14. Namzungumzia Maunda Zahir Ali Zorro. Amesema kwamba ni mmoja kati ya watu ambao wametoka katika maisha zamani walikuwa ni marafiki sana mpaka wamekuwa wakimlea wote Paula na vitu fulani kama hizo. Kwa hiyo anasema ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa humble, ana miss sana chemistry yake na anamwombea Mwenyezi Mungu aweze kumlaza mahali pema peponi. Lakini kikubwa pia mwanadada Kajala Frida ameweza kuulizwa pia kuhusiana na range kama ameweza kuja nayo. Bila shaka unafahamu kwamba HARMONIZE Jeshi Tembo ni mmoja kati ya watu ambao walinunua range kwa kiasi cha pesa takribani milioni 100 kwa ajili ya mwanadada Kajala, na lengo kubwa ni kuona kama wanaweza wakamrudisha mwanadada Kajala katika ramani, kwa maana ya kuweza kumrudisha ili waweze kuwa wapenzi kama ilivyokuwa zamani. Sasa ametumia zaidi ya milioni 100 kuweza kununua Range Rover kwa ajili ya kumrudisha mwanadada Kajala Frida. Sasa baada ya kuulizwa swali kuhusiana na Range hiyo kama amekuja nayo, Ameweza kujibu kwamba wako msibani, kwamba waheshimu msiba na hivyo vitu vingine atakuja kuviongea yeye. Lakini mtu mzima Mwijaku, mmoja kati ya watu ambao ni wafanyakazi wa Clouds FM pamoja na Clouds TV, amechukua nafasi ile kuweza kumwomba msamaha mwanadada Kajala na kumwomba aweze kurudi kwa mtu mzima Konde Boy, Jeshi Tembo, na akirudi kwa Tembo waweze kuishi kama zamani kutokana na vile vitu ambavyo vimekuwa vinaendelea ku happen mpaka this time around. Na kikubwa ambacho nakitegemea kutoka kwako mtazamaji wangu, nategemea kwamba utakuwa na maoni yako. Utanidropishia maoni yako kwa comment section, lakini kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe. Utakuwa wakati ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu. Utabonyeza, ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa colorless. Na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na sisi. Na zile information zote kama ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Media, kutokana na kwamba sisi tumekuwa tukifanya kazi ya kuondoka zile information zote kama ambazo zinafanya poa from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Na ule unyama wote mkali ambao umekuwa ukistahili kupata tumekuwa tukikudropishia nao. I got to know kama utakuwa na maoni yako as I told you before, utadropisha kwenye comment section, na kama kawaida yetu sisi tunakujibu muda huo huo. Na pia nipende kutoa shout out kwa watu wote ambao wameweza kushow love kwa ajili ya kuweza kumpumzisha mwanadada Maunda Zahir Ali Zorro katika nyumba yake ya milele. Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki. Lakini pia kwa niaba ya Media na wafanyakazi wote wa Media napenda kutoa pole kwa familia ya Mheshimiwa Zahir Ali Zorro kwa maana ya Banana Zorro pamoja na Mheshimiwa Zahir Ali Zorro ambaye ni baba mzazi wa marehemu ambaye ametondoka, ambaye yeye anadai kwamba watoto wake wa kike wote wameshatangulia mbele za haki na amebaki na wa kiume tu. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho pia kinazidi kumuumiza roho Mzee Zahir Ali Zorro kwa kuweza kumpoteza mwanae. Natumaini kwamba kuna vitu vingi ambavyo unahitaji kushare na mimi, utaweza kuvishare vitu hivyo kwenye comment section. Lakini pia kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe kama wakati ambao umeweza kutisha kinoma noma. As I told you before, ukiona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza. Ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa colorless, na itakwamba kama tutashajiunga na sisi. Na zile information zote kama ambazo unastahili kuzipata tutakuwa ukizipata hapa hapa Media, kutoka kwamba sisi tumekuwa tukiondoka zile information zote kali ambazo zinafanya poa from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Na ule wenye moto mkali ambao umekuwa ukistahili kuupata tutakuwa tunakudropishia nao hapa hapa. By the way, shout out kwa wanetu from 254 Kenya by one more time ni mmekuwa mkishow love. Lakini pia wanetu Kafa Sinkolongo na Ima na Joe, Mr. Sinia na Angelina Kasembe ni watu ambao mmekuwa mkiweka comments zenu kwa comment section. Si comments zenu zinatufanya sisi tuwe feel more energetic, motivated to wajibu na kuletea kile kitu ambacho mmekuwa kideserve. I got no more Baraka and Sado, thank you. Na sign out. Boom shaka.